Tunaingia maeneo ya Chanika Zingiziwa hapa mtaa wa Ngobedi, ambapo kama unavyojua tuko katika wiki ya kupinga ukatili wa jinsia kwa watu wote, na leo tumeweza kutembelea eneo la Chanika. Mama, habari yako?
Salama, habari za kwako?
Nzuri. Unaitwa nani mama?
Naitwa Merina Chilumba.
Merina Tadei Chirumba, inabidi uongeze sauti kidogo.
Ndiyo,
Aya, tuambie Merina, historia yako, ni jambo gani ambalo labda unafanyiwa au ni kitu gani kinakusibu, kwa sababu tuko kwenye wiki ya kupinga masuala ya ukatili wa jinsia.
ndiyo. Mimi hapa nimeolewa, nimekutana na huyu baba kuanzia mwaka 2009 tu tukaamua kuishi pamoja. Tulikuwa tunaishi Tabata. Tumekaa kule, Mungu akatujalia tukapata hela, tukaja huku Chanika tukanunua eneo. Tukabahatika kujenga kama hivi tunaishi. Lakini baada ya muda mwenzangu akaanza kubadilika. Maneno machafu ananiambia, vitendo vichafu ananifanyia, kupiga amewahi kunipiga mara moja.
Ila vitendo gani vichafu ambavyo anakufanyia?
Kuninyima hela ya kula, kuninyima nisipike, kama ndani kuna mkaa hataki mimi nipikie, hata akiona nimewasha moto pale anakuja anazima na maji. Ili mradi mimi nisifanye nini, nisipike.
Kama anasema usipike, humu ndani mnaishi wawili tu, kwamba hakuna watoto?
Watoto wapo. Akiwahi yeye kupika anakula na watoto
Hawa watoto ni wa nani?
wa kwake yeye, mimi sijazaa naye. Akiwahi ni wakubwa, mmoja ana miaka 21, mwingine ana miaka 23.
Wana umri gani hao watoto? Umewakuta?
Nimewakuta wadogo sana.
Mama huyo alikuwa wapi ulivyoambiwa?
Mama yao walikuwa wameshaachana.
Akakuchukua wewe. Wale watoto uliishi nao muda gani mpaka sasa hivi?
Nimeishi nao karibu miaka 16.
Kwa hiyo kama mama yao.
Kwa hiyo huyu mdogo nimemkuta na miaka 5. Mkubwa nimemkuta na miaka 7 ambayo mpaka leo tunao.
Sasa wewe umesema anakunyima hela ya kula, na hiyo tabia ya kukunyima hela ya kula ameanza muda gani?
Ni siku nyingi sana. Yaani tulivyohamia tu huku tabia ikaanza kubadilika.
Na mmefunga ndoa?
Tumefunga.
Ulishai kwenda kutoa taarifa labda kwa wasimamizi wenu wa kanisani? Kanisa gani?
Nimeenda kwa Roma. Nimeenda kule kwa wasimamizi karibu hata mara 10. Lakini hawamuiti, wanasema wanamuogopa.
Wanamwogopaje?
Sijajua. Tunamuogopa maana siku nyingine unaweza ukakutana naye njiani, akiwaona tu yeye anakula chocho.
Kwa hiyo anakimbia.
Anakimbia.
Ina maana hataki suluhu.
Ndio.
Aha.
Akasema sasa kwa mfano tukikutana naye hata bila sababu yoyote anatukimbia, tukija hapo nyumbani itakuwaje? Sisi hatuji. Kwa hiyo wewe utajua wewe cha kufanya.
Ulishai kwenda kulalamika labda kwa mjumbe?
Kwa mjumbe nilienda siku moja. Alifunga mlango.
Alifunga.
Mumeo alikufungia nje,
Mimi nilikuwa nje, kafunga mlango, funguo kaficha.
Wewe ulikuwa nje huku, yeye yuko ndani.
Alafu baadaye akatoka ndo akafunga mlango wa chumba kaondoka.
kwamba hii nyumba uliikuta ama mmejenga pamoja,
Sijaikuta nyumba, sijamkuta na kiwanja. Kiwanja tumenunua wote mpaka tumeanza ujenzi mpaka hapa tulipofikia.
ama ana mwanamke mwingine?
Sijui.
Umesema wakati mwingine ukiwasha mkaa anazima.
Ndio.
Ina maana hataki upike.
Ndio.
Biashara gani ambazo unafanya?
Napika sambusa, siku nyingine naacha kupika sambusa. Nilikuwa nasaga juisi ya matunda. Ikawa ananizimia umeme, nikaanza kusaga nazima umeme. Naenda kwa majirani kusaga.
Lakini ulishai kumuuliza mume wangu shida nini mpaka unanifanyia hivi? Ulishai kumuuliza?
Namuuliza lakini anasema hataki maongezi.
Ila anataka nini?
Sijajua.
Maana hivyo niseme ni vitimbwi jamani. Mwanamke anawasha jiko, mwanamume unaenda unazima. Mama anajishughulisha na shughuli za ujasiriamali, lakini kusaga matunda kwenye blender, baba unaenda unazima umeme. Kweli mwanaume, kweli kabisa mwanaume. Unapenda kweli kumwezesha mwanamke?
Maanake tunaambiwa tukiwezeshwa tunaweza. Sasa kwa namna hiyo mimi naona ni namna gani tunaona baadhi ya wanaume wanarudisha maendeleo ya wanawake nyuma. Narudi tena kwa mama hapa, Mama Merina.
Ndio.
Tumefikia.
Ndio.
Una ombi gani labda?
Yaani mimi ombi langu, siku hizi mimi nalala chini.
Unalala chini unamaanisha nini?
Ananifukuza kitandani, toka usilale. Nikitoka nalala chini.
Chini na godoro au?
Hapana, natandika kitenge nalala. Ndio.
Usiku huwa mnagombana labda mnakwaruzana sana au mnapigana au kila mtu akiingia kulala kila mtu analala kivyake?
Siku nyingine tunaongea sana kwa kugombana.
Kwa kugombana lakini.
Tunagombana, ananisukumiza kitandani, mimi nadondokea chini. Nikiona vile mimi natoka chumbani nakuja sebuleni nalala. Zigo.
Alafu asubuhi sasa mkiamka yeye anaamka anaondoka.
Asubuhi yeye anaondoka,
Ukimwambia mbona uniachie la kula?
sina hela. Ndio.
Na watoto wake sasa wanakula nini?
Watoto wake anawapa.
Ulishai kumwambia labda tuachane?
Nimewahi kumwambia, akaniambia ondoka, kwani mimi nimekushika miguu? Sijakushika miguu, kama wewe unaona vipi nenda.
Kwa hiyo kuondoka amekuruhusu.
Nikamwambia mimi siwezi kuondoka, nina haki yangu. Akasema basi na kama unasubiria haki yake endelea kukaa. Akaniambia kabisa mimi sikutaki, sio mke wangu.
Katika maisha yenu labda wewe pia ulikuwa unafanya kazi na yeye alifanya kazi au wewe hujawahi kufanya kazi?
Mimi ni mfanya biashara yote.
Maisha yako yote toka alivyokupata. Yeye anafanya kazi wapi?
Yeye mjenzi.
Mjenzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mmedunduliza wenyewe, umejinyima mama, mmejinyima, mwisho wa siku mmepata kiwanja, mmejenga.
Ndiyo.
Sasa iweje leo hii unamgeuka mke wako na umwambie aondoke? Je, anaenda wapi?
Haki yako unayoitaka ni ipi sasa, dada Merina, kutoka kwa mume wako?
Tuuze nyumba, anipe changu, mimi nikaanze maisha mengine.
Kwamba we una mtoto kabla ya kuingia kwa huyu bwana, ana umri gani?
Ni naye ana miaka 27.
Na kuna tetesi kwamba hivi karibuni mwanao alikuwa na ndoa, lakini yule baba alikujazia watu. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni ukweli.
Ilikuwaje?
Narudi nyuma kidogo. Huyo mtoto alikuwa anakaa kijijini, mtoto wangu alikuwa anakaa kijijini na baba yake, kasoma, kamaliza, kapata sekondari, akaenda kamaliza, akapata nafasi akaenda chuo, kamaliza.
Mtoto wako. Naongeza sauti.
Alipomaliza chuo akasema mama, mimi bora nije huko nikaangalia maisha. Nikaendelea kuishi na yule mtoto. Na akiona kama kuna wageni wangu mimi, ndo hela hapo, yani ndo kabisa hatoi.
Hatoi. Hila hiyo.
Anajua mimi mwenyewe nitahangaika, wageni wangu watakula. Mimi nikaona sio shida, si mwanangu. Nikawa nadunduliza, nadunduliza, tukipata hela tunakula.
Ina maana kwamba alikuwa hamtaki.
Hamtaki mpaka leo. Basi akaenda kule amepanga, amekaa, baadaye akapata homa. Alipopata homa nikamwambia arudi nyumbani.
Hapa tena karudi.
Hapa kakaka wa kiume.
Mtoto ni wa kike wa kiume?
Nimekaa naye hapa kama wiki. Alipopata nafuu akasema mama, mimi narudi kwangu. Nikamwambia sawa. Nguvu hujapata vizuri, lakini utakuwa unakuja hapa unafanya nini? Unakula, halafu nenda huko kulala. Sawa mama. Haya, siku hiyo amekuja, nishapika chakula. Nikasema ngoja nimpe huyo anayekula ambaye anakaa mbali.
Anakaa wapi hapa?
Anakaa huku mbele.
Mbele kabisa huko.
Ngobedi.
Ngobedi sio mbali sana. Nikampakulia chakula nikampa. Anamaliza kile chakula, babake hayupo.
Babake yupo.
Anamaliza, baba anatokea. Hajaongea lolote, kaingia ndani. Alipoingia ndani, yule mtoto akaondoka.
Lakini akamwamkia.
Akamsalimia vizuri. Alipoondoka nyuma anaanza, hii tabia hii ya kumpakulia mtu chakula mmoja mmoja tabia gani?
He.
Nikamwambia yule mtoto aishi hapa. Humu ndani tukipika chakula kila mtu anakula kwa wakati wake. Chakula kipo kwenye tipoti, shida iko wapi? Tabia hiyo sitaki. Sitaki kabisa. Nitakujazia watu hapa siku yake hapa. Nikamwambia kwa shida chakula au shida nini? Ukiangalia chakula chenyewe mimi ndo nilinunua. Shida iko wapi? Mtoto anakula, anaondoka. Mimi naishi na watoto wako hapa. Mbona mimi sina shida hiyo? Kwa nini wewe uko hivyo? Ndo nishakwambia nitakujazia watu siku moja hapa. Mimi naona tu unachukua chakula unampa, mimi sipo, unachukua chakula unampa. Nikamwambia kwa hiyo nisimpe chakula?
Na sio siku zote, siku moja moja. Leo sijapika mama, nachukua chakula nampa.
Mm.
Kwani shida iko wapi? Ndio nishakwambia. Kwa hiyo ni kuanzia hapo, mtoto akija hapa akimuona baba anaingia ndani chumbani analala.
Mm.
Mtoto anakaa hapa anaondoka. Siku nyingine akimkuta hapo anamsalimia anaondoka. Siku zinazidi, maneno yanazidi. Hii shida mbona shida sana, inakuwaje?
Mm.
Nikaendelea kuvumilia. Yule mtoto akapata mchumba. Alipopata mchumba
Mm.
akaja, baba, mimi nimepata mchumba, kwa hiyo nataka nipeleke mahali. Kwa hiyo wewe utaniambia ratiba zinakuwaje.
Yaani wewe mbali na hayo yote wewe bado unamshirikisha upendo ulionao mtoto wa kike.
Namshirikisha. Ehe, ndio.
Mm.
Haya. Akasema sawa. Amekaa karibu wiki mzima, mtoto anakuja. Kwa hiyo baba amesemaje? Nikasema hakuna alichonijibu. Akaja tena, oh basi mimi nitamtafutia watu watakayemwambia taratibu zinakuwaje.
Ah, ina maana yeye hajui. Mm.
Sawa. Ndo akaenda kumtafuta baba mmoja, aongea naye, huyu atakwambia jinsi ya kufanya. Kwa hiyo akaongea naye. Sasa kabla hatujapeleka mahali, washenga wakaniita mimi, njoo, maana tunaona baba mtu ushirikiano hakuna. Kwa hiyo njoo mama tujue mahali amepatikana, hiyo tarehe ambayo mmeahidi tutaenda kule. Wakaniita tena, huyu dada ambaye alikaa hapa ndo mshenga wenyewe. Kwa hiyo wakaniita hapo ndani. Tumekaa pale, ilikuwa saa 2 saa 3 tukamaliza maongezi, mimi nikaondoka. Nilipokuja huku nimekuta mlango amefunga. Namuita mtoto anifungulie, yeye anamkataza. Usimfungulie, arudi huko kwa kalale.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 3.
Usiku.
Arudi, anajua.
Lakini anajua kama ulienda wapi. Mm.
Arudi huko kwa kalale. Nikamwita, we Toma, Toma, fungua mlango. Akanyanyuka yeye. Kachukua funguo, kafunga kabisa huku na kule. Nililala hapa kuanzia saa 3.
Kwenye hii korido
Hapa nje.
Hapo alipokaa huyo mama.
Mm.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 10.
alfajiri hiyo
Alfajiri.
Wewe. Na huku kulivyokuwa wazi hivi, ulikuwa hujaenda mbali.
Nimelala hapa. Nyumba hii hapa.
kwa jirani.
Na ulimwambia kabisa naenda hapo.
Niko hapo.
Mm.
Haya. Nimelala. Saa usiku sijui kashtuka, akiangalia sipo, kaita. Mimi nipo kimya. Akafungua mlango akanikuta nimelala hapo.
Mm.
Ingia ndani ukalale.
Saa 10.
Saa 10. Nikamwambia ngoja nimalizie night yangu. Nikaendelea kukaa hapo. Siku hizi nimeanza biashara ya kuuza samaki. Nikaingia ndani, nikachukua nguo, nikaenda kuoga, nikabadilisha, mimi nikaondoka.
Mm.
Nilivyorudi, mimi sijamkasirikia wala nini. Na yeye hajauliza na mimi sijamuuliza kwa nini umefanya hivi. Au ingekuwa mwingine angesema samahani mke wangu, lakini hajafanya. Mimi nikaachia, maisha yameenda.
Merina Tadei anaendelea kuelezea madhira ambayo anakutana nayo hapa kwenye nyumba yake ambayo wamejenga yeye na mume wake. Lakini mume wake ndo hivyo jamani, anamfanyia vitendo vya ukatili. Hivi inawezekana vipi wewe mwanaume ambaye unajua kabisa huko na mke wako unamlaza nje? Kweli ni roho gani hiyo jamani? Huo si ndio ukatili kabisa? Angepita kibaka usiku. Ingekwaje hapo? Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani tunapofanya, hebu tujaribu kuangalia ni namna gani, matatizo gani ambayo yanaweza kutokea mbele.
Nilikuwa na shida moja, nilikuwa naumwa huku.
Mm. Mm. Tumbo. Mm.
Sasa yeye maumivu yanazidi. Hii hali mpaka lini? Twende basi hospitali tukaangalia shida nini, yeye hataki.
Mm.
Hasa ile hali ikaja kukabadilika, unajua kubadilika, yani kukawa kama kidonda.
Mm. Mm.
Oh, kama unaona maumivu basi nipe huko. Nikamwambia mimi siwezi. Sasa mimi nitaishije? Au wewe unakaa hapa unakaa kwa ajili gani? Nikamwambia sawa, kilichonileta ni hicho, lakini naumwa. Hebu tutafute tatizo ni nini? Kwani mimi nakukatalia? Sikukatalii.
Au ndio maana na nani kwa hiyo baada ya hapo afu solution mlienda hospitalini au?
Mimi mwenyewe nikaenda hospitali, lakini ile hali bado haijakaa vizuri. Mpaka nimeenda kupima, nikatumia dawa, lakini ile shida haijaisha.
Lakini ulienda kupima. Mm. Mm. Bado haijaisha vizuri. Yeye alishai kwenda hospitalini labda kuangalia?
Hajaenda. Anasema yeye ana shida.
Na hospitalini hujawahi kuambiwa labda bwana njoo na mwenzio?
Wananiambia njoo na mwenzio, nakuja huko namwambia twende wote, anaenda mwenyewe. Mimi sina shida.
Shida unayo wewe.
Mbali na hayo yote uliyoyaongea, lakini mume wako bado unampenda?
Nimeshachoka. Maana tulikofikia sasa hivi ni kugumu.
Na
Ataniwekea hata sumu. Tunakaa karibu mwezi mzima kila mtu anapika mwenyewe.
Nyumba moja kila mtu anapika.
nyumba moja jirani?
Mimi napika mwenyewe nakula, nikiwahi mimi nakula na watoto, akiwahi yeye anakula na watoto.
Yeye anapika.
Anapika.
Mwanaume anaingia jikoni anapika wakati wewe upo.
Anapika.
Anakuja na mboga na kila kitu.
Anakuja na kila kitu anapika, anakula.
Anabeba. Au pesa anapata jioni labda ndio maana hawezi kukuachia wewe hela ya kula.
Hapana.
Tuangalie mwanaharakati mwenzangu labda anaona kwamba hela mimi napata jioni. Kwa hiyo jioni sasa, au labda akirudi akikwambia bwana mimi nimekuja na hiki, akikwambia wewe upike unakataa?
Hapana, mimi sina tabia hiyo.
Una tabia kukataa?
Mimi iwe ana hela, hana hela, lakini tunakula. Hatujawahi kulala na njaa. Kwa
Kwamba huyu Merina anamstiri mume wake, lakini mwanaume asitiriki.
najitahidi kuhangaika, napata chochote tunapika tunakula. Siku zinazidi kwenda.
Okay. Mtoto wako baada ya hapo alifanikiwa kutoa mahali kwa yule nani? Yule binti. Na ikawaje?
Alitoa. Tulivyoenda kutoa mahali yeye hajaja baba mtu. Tulienda wamama, tukatoa mahali, tukarudi, tumekaa, tukaenda kumchukua yule binti, baba hajaja.
Mkamchukua bila ndoa?
Tukamchukua kwanza bila ndoa. Kwa hiyo tukaishi naye mwezi wa 9, mwishoni.
Mwaka huu.
Hayo yote ni mwaka huu.
Ndio.
Mwezi wa 9 akaja, mama, baba yupo? Nikamwambia baba katoka. Vipi? Mimi nilitaka nimwambie, nishaamua nataka nibariki ndoa. Lakini akirudi nitamwambia. Akasema sawa, yeye akaondoka. Aliporudi baba, nikamwambia mtoto wako alikuja anasema anataka kubariki ndoa. Yeye alichonijibu, aliniambia amekuja kukuambia wewe, sio mimi. Mimi nakutana naye mitaani, mbona niambie?
Sasa atakwambia mtaani jamani. Si inabidi mtu aje amwambie nyumbani.
Nikamwambia,
Kwa heshima.
nikasema sasa hata kama akikwambia barabarani, si utamwambia mtoto hana heshima? Nyumbani sana pajua. Akasema achana na mimi. Mimi nikamwacha. Sijamshirikisha tena kitu chochote alivyoniambia achana na mimi. Tukapanga taratibu za ndoa. Juzi siku ya ndoa, Jumamosi ya tarehe 23 juzi.
Lini tena hiyo siku ya ndoa? Jumamosi hii iliyopita
Siku ya ndoa ilipofika, baba ameondoka. Mimi nimeenda saluni, nilivyorudi sijamkuta hapa nyumbani.
hapa nyumbani. Na wageni walikuwa wapo.
Na wageni walikuwepo. Ameondoka sijui wapi alikoenda.
Lakini wageni wengine lakini si ameacha matumizi jamani, wageni wanaofika.
Hajaacha kitu chochote, hata mia yake haijaingia kwenye shughuli hiyo.
Mlipika?
Tulipika. Nimehangaika mwenyewe mpaka dakika ya mwisho. Haya, nilivyorudi nikauliza, yuko wapi? Huyu jirani yangu jirani yangu huyo akaniambia yeye amesema anaenda Tabata.
Ulipotoka saluni sasa.
Kwa nani sasa?
Sijui. Ameenda Tabata yeye, kwa nini? Akasema amesema yeye taarifa ya shughuli hana.
Shughuli siko ndani kwake?
Mbona baba ana hila?
Shughuli iko ndani kwako
Iko ndani
Alafu
we mwanaume. Ina
kwake.
una taarifa?
maana hata wageni au alishai kuuliza labda wageni walokuja, wageni wametoka wapi ameuliza?
Hajauliza.
Na yule kaka sasa kwa sababu alikuwa anaandaa harusi, alikuwa anakaa kwake au alirudi hapa?
Alikuwa anakaa kule kule kwake.
Alikuwa anakaa kwake ameandaa harusi nini na nini, lakini sherehe hapa kwako kwa mama yake ambaye na babake sasa huyo akufikia.
Kwa mama yake. Ndio.
Lakini baba siku ya harusi ameondoka.
Ameondoka. Nikamwambia mbona ameondoka? Akasema yeye hana taarifa. Nikamwambia sawa. Sasa kuna wifi yangu anakaa Kibaha.
Ndugu yake na huyo mume wako.
Akampigia simu. Kaka, si tuko njiani tunakuja. Akasema sawa njoeni, lakini mimi sipo, naenda Iringa.
Sipo.
Unaenda ndo kwao.
Iringa kwa nani?
Wifi akaja hapa, tumeshughulika mpaka hatua ya mwisho. Usiku anapiga simu. Mimi nilikuwa niko mbali na simu, kwa hiyo sijaipokea. Kuna shemeji yangu mwingine
Ngoja kwanza. Usiku huo saa hiyo mmeshaenda kanisani mmerudi?
tusharudi, shughuli yote ishaisha.
Kwa hiyo mlienda tu kama kitu kufanya nani tu, sherehe ikawa hapa nyumbani.
Kule kulikuwa na sherehe na hapa kulikuwa na sherehe. Kwa hiyo tumerudi kule kanisani, sherehe kanisani imeisha, bado hapa nyumbani. Tukaifanya hapa nyumbani ikaisha. Watu wameshaondoka, wifi yangu akabaki na mjengezi mwenzangu. Kuna ndugu yake yeye wa kiume Naona alimpigia simu akamwambia tabia uliofanya sijaipenda. Mbona watu wamejaa nyumbani, wewe mwenye nyumba haupo?
Haupo.
Ehe. Yeye akanitumia mimi meseji.
Meseji nasemaje? Kufanya sherehe peke yako baba hayupo.
Kwanza ni aibu kudhalilishana.
Wifi yako alifanyaje? Alisemaje? Baada jamani, meseji tutaisoma, anaiangalia meseji.
Kwa
Ehe.
usiku akarudi. Alifika hapa kama saa 7. Alipofika akaita, Madevi, Madevi, Madevi.
Ah, wewe ndo Mama David. Ah, okay.
Ehe. Haya, mimi nikachelewa kidogo kufungua, akazunguka huku. Hii nyumba mmekufa au wazima? Mbona mfungue mlango?
Anakunywa pombe?
Sio sana. Dada yake yupo, mke wa mdogo wake yupo. Mimi nikaamka nikamfungulia. Nilipomfungulia akaita, we dada fulani, dada fulani, ambaye yule ambaye amemwambia kama mimi naenda Iringa. Dada yake hajajibu, akanyamaza kimya. Asubuhi kumekucha. Yule wifi yangu kaamka, kakaa kule nyuma, na kaka mtu kaamka akamsalimia vizuri. Mwenzetu, naona umesharudi Iringa. Ulienda na ndege ya bibi yako au ulienda na mwendo kasi? Akasema achana na mimi.
Anamwambia dada yake.
Anamwambia dada yake.
Kwa hiyo kumbe hata kwa ndugu zake.
Akasema kaka, ulichofanya sijakipenda. Huyu mke wako umekaa naye, amewakuta watoto wako wadogo. Amewalea mpaka wamekuwa watoto, wamesoma, wamemaliza. Amefanya gadu ya watoto, kipa imara amefanya, komunio amefanya, ubatizo amefanya. Unashirikiana nao. Leo mwenzio ana shughuli ya mtoto wake, wewe unaondoka. Inakuwaje? Akasema achana na mimi. Kwani kuna ndoa hapa? Hamna ndoa hapa. Akasema hakikisha wewe una watoto wengine na wao watafanya shughuli. Akasema hamna ndoa hapa dada, tena achana na mimi. Dadake akanyamaza. Na yeye muda huo anavaa viatu akaondoka.
Usiku huo huo.
Asubuhi sasa yeye akaondoka, wale nimeandaa chai hapa, wamekunywa, wamemaliza, wifi si tunaondoka, nikawasindikiza.
Asubuhi.
Tunafika kule mbele pale shule, kabla hawajapanda gari na akawatumia meseji. Mimi naondoka, dada mtu, mimi naondoka. Akaambia sawa. Baadaye akampigia simu. Hivi we dada una akili kweli? Unakuja kushirikiana na huyu Makonde mchawi huyu kwenye shughuli yake.
We Makonde.
Kwenye shughuli yake manake nini? Dada mtu akamuuliza, una maana wewe kaka unachanganyikiwa? Huyu ni mke wako, yule ni mtoto wake, na sisi tumekuja hapa tumekufuata wewe. Wewe unatujibu hivyo manake nini? Yule akaachana naye. Alivyorudi usiku, wewe umekaa na shemeji yako, umenisema mimi, unanizalilisha mbele za ndugu zangu. Kwani mimi shughuli yako uliniambia? Nikamwambia mimi sijakwambia. Mpaka inafika hatua ya kufunga ndoa wewe hujui. Mimi maneno na wewe sitaki. Akasema sasa sikiliza, wewe si unakaa hapa, mimi nakufanyia mauzi ya kila aina, hutaki kutoka. Sasa wewe kaa, tusijuane kitu chochote kile kuanzia leo. Nikamwambia sawa, lakini fuata taratibu, sio kama mimi nang'ang'ania kukaa hapa. Fuata taratibu, mimi nitaondoka.
Message aliyokutumia inasemaje sasa? Mtazamaji wa WEMU Online TV, hebu isikie message ambayo alitumiwa na mume wake.
Habari zako na Anania, nyumba yangu imekuwa ya kigodoro.
Message hiyo inasomwa.
Nyingine akaandika, namwandikia huyo mwanao akome kuweka kigodoro nyumbani kwangu.
I say, mambo mengine yanachekesha. Basi msikilizaji, hii ni message ambayo alitumiwa Bi Merina na mume wake. Sawa, ambaye hiyo siku ilikuwa siku ya sherehe ya harusi ya mtoto wa Bi Merina. Ina maana huyu mwanaume ni mtoto wake akufikia. Yaani hapo ndio uone wanaume wengine hawataki watoto wa wenzao. Wakati huyu mama kama ulivyomsikia vizuri amelea mtoto wa mume wake. Sasa hii message inasema hivi: nimesikia hali zako na Anania.
Watoto sio mtoto.
Nyumba yangu, habari zako na Anania, nyumba yangu imekuwa ya kigodoro. Namwandikia mwanao akome kuweka kigodoro kwangu. Kwa hiyo kumbe kwani mlifunga kigodoro? Mlifunga mziki?
Hamna.
Tulichukua tu redio ndogo tukaweka hapo basi.
Lakini sasa au alikwambia kwamba sitaki sherehe, wewe umekaidi?
Hapana, hajasema.
Au nikuulize mimi swali la kizushi. Kabla ya kumpata huyu bwana, pengine uliwahi kwenda kwa mtaalamu, bwana mimi nimempenda yule bwana, naomba mtaalamu nitengenezee mambo yule baba anipende?
Hapana, sijawahi.
Baada ya kumsikia Bi Merina, sasa hebu tumsogelee mjumbe, tusikie mjumbe analielewaje ili tukio, kama kuna la kurudi kwa Bi Merina basi tutarudi.